Live bila chenga leo Zuchu ameweza kuweka wazi mahaba yake na Diamond Platnumz. Zuchu aliweza kufanya interview pale Wasafi na kuweza kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na muziki wake. Zuchu aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na wanamuziki wengine ama wasanii wa kike wa hapa nchini Tanzania. Yeye alisema hana shida na mtu, lakini hata hivyo pia aliweza kuzungumzia bifu ambalo lilikuwa likizungumzwa kati yake na Nandy ambalo kwa sasa hivi anadai na Nandy they are good, yani wako vizuri, hawana shida yoyote na wanazungumza na tayari wana ngoma yao mpya ambayo muda wowote tutarajie kuisikia kuanzia sasa hivi. Sasa tukija kwa upande wa mapenzi ama mahusiano, Zuchu amefunguka na kudai kwamba miongoni mwa wanaume ambao alikuwa akiwafikiria na wanaume wa ndoto zake ni Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni chibaba wake na kipenzi chake sana, anampenda zaidi hata watu wanavyoweza kufikiria, kwa sababu Zuchu binafsi amedai kwamba Diamond Platnumz ndio mwanaume ambaye sasa hivi anahisi amemshika hisia zake, hakuna mwingine yoyote. Na alipoulizwa kuhusiana na masuala ya mahusiano yake pamoja na mwanamuziki mwingine ambaye wa Kenya alidaiwa kuwa ni mpenzi wake aliibuka. Sasa Zuchu aliweza kudai kwamba baadhi ya watu huaga wanatafuta tu kiki ili waweze mambo yao kwenda vizuri, hivyo basi yeye hajawahi kuwa na mahusiano hayo na hata angekuwa nayo basi angetuweka wazi ama kutuambia. Sasa ikaibuka tena sakata la masuala mazima ya ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Zuchu binafsi alisema ndoa ni kitu ambacho anakifikiria kwa Diamond Platnumz na tayari ishawekwa mipango ni kwa namna gani ambavyo watafunga ndoa na Diamond Platnumz, ingawa hii itakuwa ni kama surprise. Kwa hiyo basi watu waweze kujiandaa muda wowote ule, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ndoa yao itafanyika, na amesema sio siku nyingi wala sio miaka mingi kuanzia sasa hivi, ni muda wowote mashabiki waweze kujiandaa kusikia harusi bwana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Je, haya ambayo sasa anayasema Zuchu unafikiri ni ya kweli ama ni kiki ama ni namna fulani ambavyo mastaa wanajaribu kuzungumza kuprotect privacy na kuweza kuongeza followers wao kwa watu na kuongeza attention pamoja na mambo kama hayo hapo, ama ni kweli? Sasa cha msingi tu usisahau kudondosha komenti yako hapo chini katika haya ambayo yanaendelea, lakini pia kikubwa usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na update zote kali tutakazokuwa tukuletea hapa hapa kila siku kuhusiana na masuala mazima ya burudani pamoja na enjoyment ambazo sisi kama Mashamsham TV huaga tunakuletea bila kupepesa macho kila siku hapa hapa. Mi niseme tu till the next time, have a good time. Utakuwa umetisha kinoma noma.